Mwaka huu mashindano yalikuwa tofauti kidogo na miaka yote. Mashindano mwaka huu kulikuwa na washiriki wengi zaidi kwa sababu nchi ziliongezeka pia, ujirani mwema zilikuja kama nchi kama 6 hivi za ujirani mwema. Kwa hiyo nchi jumla zilikuwa 10 na washiriki walikuwa wengi zaidi kupita miaka yote. Mashindano yalikuwa magumu, lakini tumejitahidi wa Tanzania. Mshiriki wa upande wa wanaume nilikwenda peke yangu tu, nikafanikiwa kutetea taji langu hili kwa mara ya 5 mfululizo nimechukua. Washiriki kwa mshindi wa kwanza alipata gold medal ambayo ndio hii hapa, mshindi wa pili alipata silver na mshindi wa tatu alipata bronze. Na washiriki katika upande wa wanaume nchi zilikuwa 10, washiriki tulikuwa wengi zaidi, kwa sababu sasa hivi tulikuwa zaidi ya 50 na kitu washiriki kwenye upande wa wanaume. Lakini nimefanikiwa kutetea taji langu kwa mara ya 5 mfululizo, nachukua hii medali ya dhahabu.
Kiukweli Tanzania tumeibuka kuwa kidedea na haikuwa kazi rahisi kusema kweli kuhusiana na mashindano ambayo tuliweza kukutana nayo huko, japo kutokana na mafunzo ambayo tuliweza kupewa na walimu wetu ama wakufunzi wetu huku Tanzania yalikuwa mazuri. Mwisho wa siku tukajikuta tumeibuka kidedea. Lakini kwa upande wa watoto wa kike kidogo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu watoto wa kike hawakuwepo wengi. Hii napo ni changamoto kupitia mchezo wa karate. Ndio maana kila siku napenda kuzungumzia kuwa watoto wa kike wajitahidi sana kuwa karibu na huu mchezo wa karate, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo pia wanaweza wakavipata kupitia mchezo wa karate.
Karate kwa kweli hatupo kimya. Kiukweli ni kabisa kwamba karate tunafanya mashindano, tunakwenda nje ya nchi, tunafanya mashindano, tunarudi, lakini shida kubwa ni kwamba ile support ya vyombo vya habari imekuwa ndogo zaidi, kwa sababu mtu anaenda kushinda anarudi tu afahami. Kwa mfano mimi mwenyewe hii ni mara ya 5 nashinda leo inazungumza na vyombo vya habari, lakini mara zote 4 nilikuwa nikienda nashinda narudi na kaa tu kimya, hakuna mtu yoyote wa kuniuliza. Lakini labda niwaombe tu wadau wa michezo pamoja na serikali pamoja na jitihada kubwa wanazozifanya kuboresha mchezo wa karate, ila naomba tu waongeze pia jitihada, kwa sababu karate kuna wachezaji wengi wazuri mbali na mimi tu, lakini wapo wengi zaidi wazuri ambao wanaweza kutangaza taifa hili nje ya mipaka yetu.
Kikubwa ninachopenda kusema saizi kwanza ni kuwapongeza sana hawa washiriki wetu ambao wametuletea medali. Ni heshima kubwa sana kwanza kwa taifa na kwa shirikisho letu pia. Kwa hivyo kikubwa ni kuomba tu wadau wa huu mchezo, wafadhili, mashirika mbalimbali, makampuni waweze ambao tayari washaanza kutupatia support, basi watuongezee support kubwa zaidi, kwa sababu tayari tumeshaonesha kwamba ni watu ambao tunaweza, na kila ambacho watakiwekeza kwetu ni kitu ambacho tunawaahidi kwamba hakitapotea, watakuwa wamewekeza sehemu sahihi kabisa. Michezo mingine tayari ina support kubwa sana sana sana, lakini mchezo wetu umeonekana bado support yake imekuwa ni ndogo.
Hasa hasa kwanza nimuombe waziri wa michezo Harrison Mwakyembe kwamba aiangalie karate hii kama wanavyoendelea kuiangalia, ila waboreshe zaidi. Kwanza kabisa watuweze kusaidia kuhusu swala la maeneo ya kufanyia mazoezi. Hii ni changamoto kubwa sana, ili tuweze kuibua vipaji vingi, kwa sababu mimi ni binadamu pia naweza nikapata hitilafu yote nisiweze kufanya hilo, lakini wao watu wengine ambao wanaweza kwenda kushiriki hayo mashindano mengine. Na wadau pia wa michezo wajitokeze kusupport mchezo wa karate.
Baada ya haya mashindano ya Uganda, tuna maandalizi ya Julai ambayo ni mashindano haya ya Afrika Mashariki na Kati. Sasa wenyeji tunakuwa ni sisi Tanzania. Haya ni mashindano ambayo sisi kama Tanzania tunaandaa kwa mara ya 9. Unaona mashindano ya kimataifa kama haya.
Mungu akitujalia tunaweza tukafanyia uwanja ama ukumbi wa Don Bosco, kwa sababu mpaka dakika hii tutakuwa tuna wageni wengi kutoka nchi za jirani, na nchi karibuni 16 tayari zisha confirm kuwepo hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mashindano ama semina ambayo itaendelea siku hiyo ya Julai. Kwa hiyo tuna imani tutatengeneza mazingira mazuri ili watu wasiboreke, kwa sababu tunajua changamoto ni nyingi, lakini hatuwezi kuzitekeleza kwa zote kwa pamoja.